Upande wa mvua ni kwamba mvua inaendelea kunyesha katika sehemu nyingi sana za nchi, na zile sehemu ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti 25. Sorry, kwa ujumla ni kaunti 25, lakini zile zimeathirika zaidi ni kaunti 8. Na kama serikali tumeweka kila jitihada kuhakikisha kwamba taabu ya wale ambao wamepata tatizo la mafuriko ni kwamba taabu hiyo imepunguzwa. Kwa hivyo kuna watu ambapo kwa hivi sasa wakati maeneo hizo zimeathirika kuweza kuwasaidia kwa kupatia chakula, lakini pia kurekebisha muundo msingi ama barabara zile ambazo zimekatwa pamoja na daraja, ili kuweza kuhakikisha kwamba mawasiliano na usafiri wote kwa ujumla unaendelea. Kuna baadhi ya wale ambao labda wanafikiria kwamba kwa sababu mtihani inaendelea, wanafunzi huenda wakakosa kufanya mtihani. Naomba kuhakikishia wote kwa ujumla kwamba wanafunzi wote ambao ni watahiniwa ambao wanafanya mtihani wanamaliza leo kidato cha darasa la 8, wote wamefanya mitihani yao vile ilivyokuwa imepangwa. Kwa hivyo pasiwe na wasiwasi yote kwamba kwa sababu ya mafuriko huenda ikawa kuna baadhi ya wanafunzi wamekosa kufanya mitihani yao. Zaidi hapo ni kwamba katika muhula huu kuna mvua ambapo imenyesha sasa kwa zaidi ya karibu mwezi mmoja. Na tunaomba tu kama serikali kwamba sisi kama wananchi tuchukue wakati huu ama fursa hii kuweza kupanda miti. Maanake tunapopanda miti tunahifadhi kizazi kijacho. Kufikia kesho na kutakuwa na mradi wa serikali kule sehemu za Mau ya kuanzisha mpango wa kupanda mti kwa ujumla miti milioni 3. Lakini kumbuka mpango wetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tumepanua sehemu za misitu wa nchi kwa 10%. Kwa saizi tuko katika 7%, lakini asilimia iliyobaki 3, wewe pia kuna mchango pale. Sasa mchango wako ni kwamba sehemu ambapo ulipo tuchukue fursa wakati kunanyesha hivi ili tupande miti, sio Nairobi peke yake, lakini kokote nchi nzima, ili kwamba tuweze kufanikisha malengo yetu ya kupata 10% ya misitu katika hii nchi. Kwa hivyo hata na Wanjiku ako na jukumu pale. Kwa hivyo nyinyi kama waandishi wa habari tunauliza kwa heshima sana kwamba muweze kuhamasisha Wanjiku katika mradi huu mzima ya kupanda miti.